Inaendeshwa kwa utaratibu.
Na wote walioitwa wamekwenda kwa utaratibu huo.
Bunge aliendeshwa kwa utaratibu, aliendeshwa kwa kanuni. Hii nyumba ya Tanzania endeshwa kwa mtu. Nakwenda na kujua bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za bunge hizi hapa wanajua. Kila jambo limetajwa. Sasa hili la kwenu liko kwenye kanuni namba ngapi?
Basi samahani, subiri maelekezo kutoka kwa kamati, subiri kidogo.
Ah.
Je, ndo utetezi huo? He, shemeji.
Naam shemeji.
Ah, unatisha. Yaani utetezi ndani ya ndege. Wanasheria mna mambo.
Simnataka sinema ndio pale.
Eh?
Simnataka sinema.
Wanasheria mna mambo.
Aha.
Kuna kanuni zipo, maelekezo yapo, lakini utaratibu vile vile upo.
Kanuni ndiyo namba ngapi?
Ndio. Sio kila kitu kifanyike kwa mujibu wa kanuni.
Ah, nchi haiendeshwi hivyo.
Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo, maagizo yanayotolewa
Pale kanuni hakuwa kimya.
na
Sasa kanuni haiko kimya, kanuni iko wazi kabisa.
Iko wazi na maana ndio.
Mimi naitwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga. Wewe?
Mimi naitwa Peter Magati.
Ndio.
Na shughulika na security.
Police officer, security officer, intelligence.
Hizo sio swala. Cha muhimu kujua tu kwamba mimi nashughulika na security.
Mimi wito wangu ni mmoja tu, kuendesha nchi kwa mujibu wa kanuni.
Ndio. Sasa ilivyo ni kwamba
Unajua ni ngumu sana kufahamu kwa sababu mnakuwa mmeshajiweka.
sisi tuna maelekezo kwamba kweli sasa tunaishi kwa maelekezo.
Huwezi kuishi kwa maelekezo. Sababu hata hawa wako mujibu wa kanuni, au nikusomee. Hawa hapa kwa mujibu wa kanuni.
You don't need. You don't need. Maelekezo ni kwamba tukupeleke kwenye kamati ya maadili.
Sawa, mimi nakuja na kwenda. Waandishi wa habari, kanuni inataja jinsi wanavyokava habari, maafisa usalama na ukaguzi, kanuni inataja.
Karibu.
Ndio maana kuuliza nia wakubwa kanuni yenu iko wapi?
Karibu.